Bwana, mambo vipi mtazamaji Bona TV, ni maana uko fresh kabisa. Ni muda mwingine tena tunakutana hapa the place to be all the time, Bona Story, kwa sababu itakuletea zile story zote ambazo zinakuwa zina trend kupitia mitandao yetu ya kijamii na sehemu zingine huko. Mimi naitwa Twitch Jeff Jerry. Kwa kuwa leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 6, sasa nataka ni ku throwback kidogo, au sio, nikukumbushe vitu ambavyo labda huenda ulikuwa ukumbuki, sasa unaweza kukumbuka. Tarehe kama ya leo miaka 11 iliyopita, dunia ilipata pigo kwa kumpoteza mwanamuziki nguli wa muziki wa pop Michael Jackson ambaye alifariki tarehe 25 Juni 2009 katika mji wa Los Angeles akiwa na miaka 50. Sasa kitu kama ilikuwa inakuja inakataa. Wewe unakumbuka kipindi hiko, tarehe kama ya leo ulikuwa maeneo gani baada ya kupata hizi taarifa kwamba wewe Michael Jackson tayari ameshatoka dunia? Bwana, tuachane, hiyo ni throwback, lakini katika story leo ninaye mtu mzima Rayvanny. Bwana, katika story ya Rayvanny leo ambayo ninayo, baada ya kuoneshwa love tosha kabisa kutoka kwa mashabiki kwa kumchora kwenye ukuta mkubwa sana hapa jijini Dar es Salaam. Nakwambia hivyo baada ya katupostia kupitia Instagram page yake video ambayo ilikuwa ikimuonesha mchoraji mmoja hivi ambapo ameonekana akichora sura ya Rayvanny au picha ya Rayvanny kwenye ukuta mmoja mrefu sana, na hichi kitu tumeshaweza kuki-experience kwa baadhi ya wasanii wakubwa sana wa kimataifa, naweza nikasema hivyo, kama Mariam, Bob Marley, Michael Jackson, au sio, na Tyson yule mpiganaji ngumi, na wengi wengi ambao wameshaweza kuonekana picha zao zikichora, lakini sio kuchora tu kipicha, yani kuchora picha kwenye ukuta mrefu mkubwa ambapo inakuwa kama unakuwa umefanya kitu kikubwa sana kwa jamii, cha kufurahisha, cha kuelimisha. Lakini tukiangalia kwa Rayvanny, ni msanii ambaye ametoa ngoma nyingi sana zinapendwa na watu wengi, watoto wakubwa, wadogo. Sasa mimi naona kama mashabiki wameonyesha kuonesha upendo wao kwake kwa kumchora kwenye ukuta mkubwa sana. Wewe unahisi ni msanii gani mwingine Tanzania ungependa ichore picha yake kuachana na Rayvanny, ambapo kwenye sehemu moja katikati ya jiji la Dar es Salaam leo ameweza kuchora? Unaweza kaenjoy kwa kuiangalia hiyo funny clip alafu then kwa comment ni msanii gani ambaye unapenda labda kuja kuona picha yake imechorwa kwenye ukuta mkubwa hapa mjini, au sio? Kwenye Bona Story niko na haya lot.